Tumerudi, kipindi cha wananchi cha Minibuzz kimerudi, na kama ndio umeingia nyumbani pumzika, umekuja muda mzuri wakati wa kuanza hoja ya kwanza. Bibi, naongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema nini kifanyike kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa vijana.
Hii bibi ni mada ambayo tumeona kwenye magazeti, ni mada ambayo inabidi tujiongelee kwa sababu siku hizi taifa tunaona kama limekumbwa na wimbi la kukosa maadili kwa vijana sasa hivi
Lakini wanasema ni science na nini?
na teki linalokuja.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia na kuongea na Watanzania. Je, huu mmomonyoko wa maadili tunauona ni maendeleo, ni utandawazi, tunaweza kucontrol watoto wetu hawa hawana wazazi, vijana tu, ni vijana tu au wazee wanahusisha, wanasababisha tubadilike na tuharibu maadili. Kumomonyoka maadili maana yake nini? Unapima vipi kwamba ilikuwa hapa sasa imemomonyoka? Tuongee na Watanzania, afu mwisho wa siku bibi tupate suluhisho.
Maana mmomonyoko wa maadili ni hali ya kutoheshimiana ndani ya jamii kwa ujumla, kwa kifupi yani.
Maadili ya sasa hivi yamekuwa, mabadiliko ya sasa hivi ni tofauti na tulipozaliwa sisi. Yamekuwa mabadiliko yake ni kwamba vinavyotendeka sasa hivi na vile tulipozaliwa sisi tofauti. Maadili yamebadilika.
Kwani zamani kwenu kulikuwa hamna wezi?
Wezi walikuwepo, lakini sio kama sasa hivi. Mabaya yalikuwa sio mengi kama sasa hivi.
Alafu kitu kingine kinachochangia saizi, hata wazee wa sasa hivi au watu wazima hawaheshimu vijana wao.
Kivipi?
Unamkuta mdingi mwenye heshima zake, yani kastaarabika kabisa kimachoni ukimtazama, lakini akipita mtoto ambaye ana uwezo yeye kumzaa anamtongoza. Hasa nafikiri hata yule mtoto na yeye kesho na kesho kutwa akikutana tena na yule mzee atamheshimu. Chanzo cha maadili kumomonyoka hapo.
Mimi nakaa Uswahilini, naona Uswahilini na maisha. Mtu anaweza kapita mbele ya baba yake, binti wa kike kavaa nguo ya ajabu, mpaka unaanza kujiuliza mara tatu mara nne, hivi huyu ni baba yake kweli? Au saa ingine mabinti anatoka saa 4 usiku anaenda kwenye marusha roho, anarudi saa 8 saa 9 na baba yake yuko ndani kalala.
Alafu kitu kingine kinachochangia zaidi ni upande wa sijui tuseme wa viwanda na mavazi ambayo siku hizi wanayatengeneza yamekuwa yani ndio yanazidi kumomonyoa maadili vibaya sana. Hasa kama hizi nguo sijui zinazoitwa synthetic hizi. Kwa mimi ninavyofahamu mimi, hawa dada zetu wametengenezwa kwa ajili za stili kwa
Kwa ndani.
Sing tight.
ndani wakiwa wameshavaa na nguo zao ndefu, lakini sasa hivi ndio zimegeuzwa kama ndio vile ndio nguo za kutokea.
Vazi la nje.
Yaani ndio vazi la nje kabisa, ni mtu
Yaani unakuta lidada bunyufu.
afu limevaa. Yaani yeye ajali kwamba ile nguo kwamba alipewa imstili labda kama vile amekaa hivi au anaendesha pikipiki gari yake nini, kwamba inaweza ikamstiri kwa kiasi fulani, lakini yeye ndo anatoka nayo hiyo hiyo. Kumbe hajui kama ile nguo imemchora the way alivyo.
Kingine kinachochangia kusema kaka ni ugumu wa maisha. Ukweli unakuta tajiri ana pesa nyingi sana, anaamua kutembea na mtoto wa miaka 15, 18 ili amjengee maisha bora, na yule binti hawezi kukataa, ameshajua labda gari, nyumba, anakubaliana kutembea na mzee hata miaka 50, 60.
Tumerudi, ruti inaendelea. Watanzania bado wako kwenye Minibuzz wakitoa hoja zao. Tunazungumzia kuhusu mmomonyoko wa maadili. Tunajaribu kuingia kuangalia DNA ya ugonjwa huu wa mmomonyoko wa maadili. Imetoka wapi hii bakteria ambayo inakula jamii ya Kitanzania inatumaliza? Lakini kabla ya kuendelea, hebu tuzame ndani kwenye kipengele ambacho tunaita zoom in, tuone mtaalamu ambaye masuala ya jamii atupe mtazamo wake, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Maadili kwa kifupi kabisa ni mwenendo mwema ambao unatarajiwa kwa mtu yeyote ambaye anaishi katika jamii.
Pepe na hii. Ifungue upepe vizuri.
Vijana kukosa maadili, hii imesababishwa na wazazi wao ama wazee kutokuweza kuwa na muda na watoto wao, kuwalea vizuri, kuwaelekeza na kuwakanya au kuwapa maadili mema au njia sahihi ya namna ya kuishi katika jamii. Wengi wamejikuta kwamba wakiwa na shughuli nyingi, kwamba mizungu mingi kwa ajili ya kufanya shughuli za kila siku, kujitafutia mkate. Wengine wanaamka asubuhi na kurudi usiku. Jambo kubwa kabisa pale ni kwamba wao hawana muda na watoto wao ili kuweza kuwapa sasa yale mambo ya msingi ambayo ni malezi bora. Tukirejea nyuma, vijana walikuwa ni zao la jamii, wanalelewa na jamii. Hata mtoto alikuwa ni sio tu wa familia ile alikozaliwa. Sasa ilikuwa kama mtoto akikosa, basi kila mtu aliyeko mbele yake, kama mtoto amekosa, anaadibishwa na anaonywa, anaweza kapewa hata adhabu pale pale. Wazazi watakapokutana watapewa taarifa kwamba kijana wenu alifanya jambo hili ambalo ni baya, tulimkanya na alimchapa, na kesi inakuwa imeishia hapo. Kwa hilo liliweza kusaidia kuweza kuwaweka vijana sawa sawa.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapa, kuna sehemu mbili. Kwanza, kwa upande wa jamii yenyewe ambapo wazee hawa wanaishi, kurejea, kujirudi na kuangalia wapo walipoangukia. Kama niliposema, walikosa muda, wawe na muda mzuri wa kutosha ambao utawawezesha kuwapa malezi bora ambayo yatakidhi kabisa na kuwashibisha vijana waweze kuweza kufuata na kutekeleza yale ambayo wataambiwa. Kwa upande wa vijana, wao wana kazi moja tu, kuwa wasikivu na kufuata yale wanayoelezwa na wazazi wao. Kwa kufanya hivyo, wataweza kupata hazina kubwa ambayo wazee wetu na wazazi wanayo kwa ajili yao.
Tumetoka kumwona Mr. Mark kwenye Zama Ndani akitupa mtazamo wake juu ya swala la mmomonyoko wa maadili vipi. Na ameongea kwa kirefu na kwa undani. Sisi tuongee na Watanzania wadhani suluhisho kwao ni yapi.
Kwa sasa hivi hali ilivyokuwa sasa hivi ni labda watu wawe na vile viwanda, watu wote wapate ajira Tanzania, ili vijana waweze kuwa na labda maadili yatabadilika. Kinyume na hapo hakuna njia nyingine.
Kwa hiyo kwa watu wasipokuwa na mtu ambaye hana kazi hawezi kuwa na maadili.
Ndio wanakuwa na akili na ajira, inakuwa maadili yao yanakuwa mabaya, wanafanya wanachotaka kutokana hana shughuli zote za kufanya hapa Tanzania. Hao ni kuzura mitaani, kuvuta bangi tu basi.
Wazazi kama wazazi, uwe karibu na mtoto unapotoka kazini, na wewe kurudi unaongea na mtoto vizuri, akifanya hiki unamuonya, akichelewa kurudi unamuonya.
Wafanyaje wazazi?
Nafikiri maadili yatarudi vizuri.
Watu wameshuka na wengine wamepanda. Route inaendelea, kipindi ni Minibuzz, unasafiri huku ukitoa hoja zako za msingi zinazojenga taifa letu la Tanzania. Tupate suluhisho juu ya haya masuala ya maadili.
Nafikiri kipindi ukikumbuka kipindi cha kuanzia miaka 84 kurudi nyuma, uweze ukamkuta msichana au mama anavaa nguo za kuachia, yani mwili wake sehemu za siri zinaonekana kila mtu. Kwanza imepotea kwenye mavazi wakina mama. Wavulana nao sasa hivi ndio imekuwa balaa. Mvulana anavaa suruali chini ya makalio, maadili kwenye ndio kumonyoka.
Sasa tufanye nini suluhisho? Mimi nataka
Suluhisho kuanzia serikali ya mtaa, sawa? Ndio maana nasema serikali yetu, kuanzia serikali ya mtaa. Ingekuwa kwamba wale serikali ya mtaa wanasimama kidete kusafisha mazingira kuanzia pale kwenye serikali za mitaa, maadili yangenyoka. Lakini sasa serikali ya mitaa wao wanachoangalia kwamba viwanja vinauzwa wapi, viwanja si nini, wanachoangalia nini? Fungu la pesa, lakini kuongoza wananchi wao hamna. Kwa hiyo maadili hawezi kusema kwamba eti kwamba labda tutadhibiti, hamna, hawezi kudhibitiwa.
oh.
Itakiwa idhibitiwe kuanzia kwenye shina, hapo ndio ni afadhali.
Okay.
Wale watu wanaonyesha picha zile, kamata, weka ndani, bomoa bomoa vile. Nakumbuka kama utakumbuka kipindi cha Mheshimiwa nani Augustino Mrema, kuna kikundi kilianzishwa Manzese pale kwa inaitwa Komando Yoso, lakini kilivuma muda gani kile kikundi? Baada ya Mrema kuingilia kati. Ilikuwa kipindi hicho naibu waziri wa mambo ya ndani. Lakini sasa hivi waziri wetu hawa wanachoangalia matumbo yao, familia zao na haya mambo mengine kwa nini? Ya anasa tu ndio wanazidi kuwanenepesha wao. Lakini sasa huku sisi wala hao tunazidi kuumia.
Na maadili yanaharibika.
Maadili yanaharibika kwenye vibanda hivi. Vimekuanzia sasa chimbuko kwenye vibanda. Wewe mimi nakwambia zunguka Manzese, Tandale, si wapi, mida ya saa hizi utakuta wanafunzi watoto hawajaenda shule, wanaingia kwenye vibanda vile. Sasa kama serikali ya mtaa inajua kabisa umuhimu wa taifa letu linapotea vipi, vile vibanda vingevunjwa.
Watanzania wametoa hisia zao kwenye kipindi cha Minibuzz, tuendelea na Route. Wengi wamesema kwamba jamii imesahau maadili, tumesahau mila za zamani, tumesahau kuheshimiana. Kuna shughuli nyingi za kiuchumi kama hizo za video wanasema zinasababisha maadili kubadilika. Watu wamekuwa wanasaka mahela zaidi kuliko kujaribu kumtafuta Mungu na kurudia maadili yao. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani pia kumkumbuka Mungu, bibi, hatujasema hii sana, lakini mwisho kumkumbuka Mungu na kumlea mtoto katika misingi ya Mungu nadhani ni moja ya miamba ya kuweza kumfanya mtu awe na maadili.
Wengine pia wamesema wanaiomba serikali ifuatilie kwa makini, na pia inaomba jamii haya mambo waache kabisa, ili mradi mila na desturi zirudi pale panapotakiwa.
Alright. Minibuzz inaendelea baada ya muda mfupi, tukirudi mada pili itaanza hapa.